Wanahabari, naitwa Jacqueline Bakari Mtaita mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa wilaya ya Ndanda katika mkoa wa Kagera, ila kwa sasa.
Msanii Diamond Platnumz ameonyesha kuguswa na changamoto inayomkabili Jacqueline Bakari Mtaita, binti mwenye umri wa miaka 23 tu ambaye alipatwa na ulemavu wa miguu yote miwili kuanzia kwenye kiuno mpaka huku chini, hana uwezo wa kuhisi chochote.
Ndugu wanahabari, kabla sijawa
Hii ni baada ya kupata ajali mbaya sana ambayo ilisababisha umauti kwa watu 17 na pia kusababisha majeraha makubwa sana kwa watu wanne ambao yeye pia ni mmoja wao. Jacqueline hakukata tamaa kabisa. Alionyesha kiu yake ya kuendelea na kufikia mafanikio ambayo anayatamani. Kila siku aliendelea kutafuta njia na namna ya kuweza kufanikiwa. Lakini baada ya kukutana na Steve Nyerere ndipo aliweza kukutana na wadau tofauti tofauti. Siku ya leo katika press conference ambayo Steve Nyerere amemkutanisha Jacqueline Mtaita na waandishi wa habari na kuzungumzia kile ambacho ni ndoto yake Jacqueline, Diamond Platnumz aliweza kuibuka katikati ya press conference kwa kupiga simu na kuzungumza na Jacqueline moja kwa moja, na alitoa ahadi ambayo ni ahadi njema kabisa. Aliweza kumwahidi kufanya kolabo, yani kumpatia kolabo Jacqueline Mtaita na Zuchu. Mbali na kolabo pia ameahidi kumpatia wheelchair ya umeme ambayo itamsaidia Jacqueline kufika sehemu tofauti tofauti, na pia ameahidi kumkutanisha na wadau mbalimbali wa muziki ili waweze kumsaidia Jacqueline kufikia ndoto yake. Licha ya hivyo vyote, Diamond Platnumz pia ameahidi kuongea na watu tofauti tofauti ambao wana uwezo wa kusaidia na kuwainua mabinti, basi wasaidie kumuinua Jacqueline Mtaita. Tumsikilize Jacqueline asimulie story yake kidogo na tutasikia simu ya Diamond Platnumz.
pia taasisi wake Steven Winston Nyerere. Nimewaita leo kwenye mkutano huu ili niongee nanyi na muone namna ya kunisaidia katika kutangaza kazi zangu za sanaa. Naamini kwa kutumia kalamu zenu naweza kupata wadhamini, wafuasi na hata misaada mbalimbali kutoka kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, makampuni, serikali kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo zangu tarehe 23 mwezi wa 4 2023.
Ndio Simba.
Na nafikiri jana mimi nilikwambia, tulipozungumza nikakwambia nilivyoona mimi niligusa kweli.
Ndio Simba.
Nikakwambia hadi yangu iko pale pale, nikakwambia cha kwanza nitakusaidia kuhakikisha dada Jackie kwanza nyimbo zake kuzisikiliza na kuzihakikisha kwamba kweli zinafanyika kuwa hit,
Sawa Simba, shukrani sana Simba.
kuzipa mwongozo kama kuna shida. Nakumbuka jana nilikwambia unitumie pia, nimesikiliza, nimesikiza nyimbo ile aliyofanya Mama Samia nzuri kweli kweli, nimesikiza nyimbo tofauti, naam, nimesikiza na kusema na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nitasaidia, cha kwanza kuhakikisha namsaidia anapata nyimbo zingine ambazo zitakuwa hivi, lakini kumpa msaada wa kushirikiana na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi.
Hongera sana Simba.
Lakini ukiacha hivyo, nikasema mimi nitasaidia kumlipia video, nitamchangia video moja katika hiyo EP yake.
Ndio Simba.
Lakini ukiacha hivyo, kumpa promotion katika Wasafi Media, bwana, kumpa promotion kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakaona inafaa kwake kufanikiwa. So mimi nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze yeye kwa namna ambayo angekuwa mtu mwingine pengine asingeona kutaka kufanya hivyo, lakini yeye anaonyesha kabisa na ana inspire watu na kuonyesha watu kwamba hapana, no matter what the situation comes, kuna fursa, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Hilo ni moja ya vitu ambavyo vimenigusa sana, nikasema hapana, kama mwanadamu mimi nina kila sababu ya kuhakikisha nasaidia na lakini tena nirudie tena. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana sana. Unajua mtu mwingine kama hakufahamu hajui wewe, anaweza akachukulia juu juu tu vitu vingine, lakini unachokifanya kama hicho. Hata mfano jana umenipigia, tumezungumza, ananiambia bwana, kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Ndio Simba.
Ungeweza kuniambia hapa mambo mengine, lakini umeamua kuniambia hilo. Mimi nikasema ndugu yangu, katika hilo nitakuunga mkono, na nimeona kwenye peji yako bwana, na ahadi yangu iko pale pale, ni baada yako tu mwenyewe kuangalia namna gani tunaweza kuwatekeleza haya.
Asante sana Simba, waandishi wote na wadau mbalimbali wanakusikiliza hapa na dada Jacqueline. Jacqueline, msalimie Simba mwenyewe, maana ulikuwa ndo ndoto yako.
Habari kaka Simba.
Salamu hali vipi?
Nzuri, nashukuru sana sana sana. Asante kwa msaada wako, asante kwa support yako.
Mimi nakushukuru sana.
Mungu akubariki, umeonyesha mfano mzuri, Umeonyesha kitu cha pekee sana. Mimi nichukue nafasi hii kusema asante, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, na kuombea Allah akuzidishie kila utakapotoa, kila utakapogusa na kila utakachofanya. Asante sana.
Inshallah, lakini pia namuombea Mwenyezi Mungu abariki safari yako ya muziki ifanikiwe zaidi. Unajua mwanzo kunakuwa kuna vikwazo tofauti tofauti Habiba, lakini naamini kwa nia njema unayoifanya utafuta riziki, Mwenyezi Mungu naye atakuwekea wepesi ili izidi kufanikiwa kadri siku zinazozidi kwenda, penye milango kufungika ifungue na kufanikiwa zaidi.
Asante sana, naomba usinichoke, uendelee kunisapoti na mimi univushe.
Usijali.
Simba we kwa Mungu uitwi na mluzi, we unaitwa na watu. We kwa Mungu Simba uitwi kwa mluzi, we kuna watu watakufuata watakwambia unaitwa peponi.
Mwenyekiti, nashukuru sana bado nilikuwa na rekodi mpaka asubuhi.
Pole pole, nimeona vijana wako wanakwambia kuna mzigo mpya unatoka.
Kwa baba tulikuwa na jokes jana tunarekodi sasa mpaka saa 1, yani hapa napofuka niwe ofisini.
Mimi nilijua umekula daku saa 10 na nusu, nikajua huyu atakuwa kachoka huyu. Basi shukrani kaka yangu, tuko pamoja na baadaye tutaomba wakina Dida wamfanyie interview dada.
Asante. Sawa sawa.
Inshallah, inshallah, kila jambo heri inshallah. Na ndio maana tulitoka katika mfumo wa mama ongea na mwanao, tunasema ongea na mama. Moja ya wasifu wa sisi wote tunaunganisha ile mama ongea na mwanao ni kuhakikisha tunanyanyuana, tunasonga mbele, tunakuwa wazalendo katika taifa hili, tunasonga mbele, tunashikamana, tunasonga mbele. Lakini kikubwa zaidi, sisi wote ni askari wa jeshi la kulinda amani katika taifa letu. Hakuna mtu atakayetoka huko kuja kutuambia taifa nzuri kabla sisi wenyewe hatujaisema Tanzania nzuri. Hakuna, ndugu zangu, hakuna, never. Kama sisi wenyewe tusipobebana, hakuna mtu anayetoka nje akaja kutubeba wala kutuelewesha. Hakuna. Lazima kwanza tujue kwamba sisi wenyewe tuna wasifu wa kulitangaza taifa hili, na kila mmoja ni askari katika taifa hili, na kila mmoja ana kazi ya kumuinua aidha jirani yake, aidha ndugu yake, aidha rafiki yake, kuhakikisha wote tunapata milo mitatu. Ndio tunaolifanya hapa kwa Jacqueline. Jacqueline umri wake ni miaka 23. Nyinyi, it's not joking haya mambo. Hivi jiulize wewe uliokaa hapo umeshika kamera, umempa nini Mungu? Jiulize wewe uliokaa baa, zungusha huyo mluke, umempa nini Mungu? Jiulize wewe ambaye unalipa gesti sasa hivi, oh akija mtu usinigongee, jiulize umempa nini Mungu? Jiulize wewe unayejenga alafu unasema kwamba kijumba kile umempa nini Mungu? Jiulize wewe unayevaa vizuri unasema huyo kavaa, umempa nini Mungu? Jiulize wewe mwenye